Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Diamond ameonekana kufanya korabo nyingi na wasanii kutoka Congo. Alifanya na Fally Ipupa, akafanya na Innoss'B Yope Remix. Na this time inaonekana anafanya na Koffi Olomide. Unahisi ni kwa nini Diamond anapenda kufanya korabo na wasanii wa Congo, anawapa airtime sana? Kwa nini?
Ah, sio anawapa airtime. Diamond ni mtafutaji jamani. Turekebishe hapo. Maana msije mkaanza kwa nini? Maana najua unapotaka kuelekea. Kwa nini afanye na wabongo? Ah ah. Ipo hivi. Diamond ni mtafutaji, naye mwenyewe anajua muziki wake unataka nini. Sasa ngoma inamhitaji Koffi jamani. Aende akafanya na mtu ambaye sio Koffi eti. Hapana, ngoma inamhitaji Koffi, akae Koffi. Anayecheza na script ya kichwa chake. Kwamba ngoma yangu hapa nikimuweka mtu fulani fresh. Ngoma yangu hii ya singeli nikimweka Dula ama nikimweka Manifongo fresh. Aweza kaimba singeli akaenda kumweka Mawasama. Si umenielewa? Yeye ngoma yake inamhitaji Dula au unamhitaji K Mziwanda akae hapa. Si umenielewa? Kwa hiyo atatafuta watu. Script ya mziki wake wakati anaandika alikuwa anamlenga Koffi. Na alikuwa anailenga hiyo Papa Mabimba, yeye mbona hajenga ngoma nyingine? Umenielewa?
Watu pia wanadai kwamba Diamond aliachia audio hapa katikati hazijafanya vizuri, kwa hiyo watu wanahisi kuwa anataka arudi mjini kwa staili ya kufanya collab na Koffi.
Nyinyi mnachekesha kweli.
Nataka pia uitolee maoni yako.
Sasa Diamond arudi mjini afanyaje jamani? Mbona mnamkosea heshima Diamond jamani? Hebu
Pia na wewe ulishawahi kusema audio yake haikuwa nzuri na haikukuvutia wewe.
of course ni mziki, lakini sio kwamba alipotea mjini. Au una Viswahili vibaya. Diamond hajapotea mjini. Diamond kila siku watu wanamzungumzia. Diamond anaweza akakaa kimya, lakini peji ukiamka asubuhi ni yeye. Kuna watu mtandaoni bila kumzungumzia Diamond hawaendi bro. Sasa unaponiambia Diamond eti hajaenda, kukaa kwake kimya pia ni story. Yaani kila kitu cha Diamond kwake ni story. Diamond akiamka asubuhi anakimbia hivi jogging ni story. Sio umenielewa? Diamond hana shida eti ya kurudi mjini jamani, mnamkosea Diamond jamani. Huwezi ukasema Diamond Platnumz eti arudi mjini kwa kipi? No. Aliachia ndio, of course mimi binafsi yangu ni audio aliachia ile sijui au nisumbui. Sawa watu wanaimba na nini kwa sababu mle mipasho mengi, lakini ni mimi ninavyomfahamu Diamond ana muziki wake fulani hivi ambao mimi nimemwambia tunataka madude ya kufungia mwaka. Sio umenielewa? Tunataka madude ya kufungia mwaka. Sio kwamba nimesema amepotea, hajapotea mjini na hawezi kupotea, never ever. Labda Mwenyezi Mungu amchukue. Si umenielewa? Lakini kimziki Diamond hata akikaa kimya miaka 10, mtamzungumzia tu. Utaishije bila Diamond brother? Lazima umzungumzie. Diamond amekaa kimya, mnamzungumzia. Akiongea mnamzungumzia. Chochote atakachokifanya kwa Diamond yeye ni story bro. Sijui umenielewa? Kwa hiyo sio kwamba hii imemletea mjini, yeye anatengeneza biashara yake. Koffi yupo sana ki international sana sana. Sijui umenielewa? Kwa hiyo Diamond anavyoamua kufanya kazi na watu ambao wako unajua ili ujipime, mtafuta mtu ambaye wewe amekuzidi. Sio umenielewa? Lakini ukitafuta mtu ambaye uko unalingana naye ama yuko chini zaidi yako, wewe utakuwa unajishusha, yule mwingine anapanda.
Kwanza kabisa nataka kujua Koffi Olomide kwa mara ya kwanza unaosikia mziki wake kipindi hicho ulikuwa na umri gani?
Mimi hata nilikuwa sijazaliwa bro. Mimi nasikia tu historia. Kwa hiyo sijazaliwa nahisi yeah, hivyo. Kwa hiyo nimeanza kufuatilia muziki wake, nimeanza kusikia tuseme. Na nilikuwa darasa la ngapi? La 5. Ndo ile akili sasa ya kujua kwamba ya huyu ni mtu fulani, huyu ni mtu fulani, huyu ni mtu fulani hivyo. Lakini kusema Koffi wakati anaanza kuimba na nini, kama sijazaliwa basi nilikuwa kidogo sana, mtoto mdogo. Yeah, kwa sababu Koffi ni mtu mkubwa sana kwenye muziki. Ni mtu ambaye ukimzungumzia Koffi unamzungumzia mtu ambaye si wa Kongo tu, ni mtu ambaye ameiteka Afrika nzima kwenye muziki wa dance. Kwa hiyo ni mtu mkubwa kiukweli. Yeah. Hivyo.
Nataka uzungumzie vitu vitatu kama sio viwili ambavyo unavikubali kutoka kwa Koffi Olomide.
Kwanza napenda muziki wake. Ni muziki fulani hivi ambao hauna makelele. Yaani una enjoy, una furahi ukiusikiliza. Hata kama uelewi Kikongo na nini, lakini una enjoy muziki fulani ambao unachezeka. Chengine ni mtu ambaye napenda anavaa nguo za gharama. Za gharama sana, unajua.
Lakini ni mzee ambaye ana umaarufu mkubwa, lakini ni mtu ambaye anapenda watu. Sijai kukutana naye na nini, lakini unaona mtu ambaye anapenda watu. Tatizo tu lipo kwenye zile nguo zake zile. Huwa najiuliza hivi, mtu akiokota begi la Koffi ambalo lina nguo zake atarudisha ama ataenda kuvaa? La kwanza. La pili, Dobi ambaye anafua nguo zake, nahisi anapata tabu sana. Yaani Dobi ambaye anafua nguo za Koffi, mimi nampa hongera. Kama ni mama yetu pia hongera yake, kwa sababu mzee ana nguo fulani hivi, yani unaweza ukivaa kibongo bongo kidadaa, unaweza ukaambiwa labda kama ni mwanaume unaweza kuambiwa da wewe una matatizo ya kijinsia na nini. Kwa sababu kofia yani unaweza kukuta sometime unapiga hivi ni sketi ni gauni ni nini. Lakini unaenda kaulizia bei yake hilo jidude alilolivaa huko. Unaweza kukuta linauzwa sijui madola mangapi huko na nini. Kikoti tu kile ambacho amekivaa kimekuwa trending sana mtandaoni. Umekiona kilivyokuwa na bei ndefu. Sio, umenielewa? Kwa hiyo nimeona pia kina Nyoshi wamepost na nini, lakini kile cha Nyoshi mimi sijakielewa kile. Kile kinaonekana kabisa ni fake. Lakini Nyoshi pia mtu wa watu maskini anaga shida yule. Sometimes pia akijionaga kitu amekipenda nini, anavaa hata fake yake, anaga maneno ya watu wala nini, ili mradi tu afanane na mtu ambaye amevaa. Kwa hiyo napenda muziki wake, napenda jinsi alivyo, ana upendo kwa watu nini. Ni mzee ambaye ana muziki mkubwa sana, ana umri mrefu kwenye muziki, muziki wake haujawahi kupoa, haujawahi kuchuja na nini. Lakini kinachonitia mashaka ni kwenye mavazi. Anavaa mavazi ya gharama, lakini shughuli sidhani kama mzee baba ukiokota begi la Koffi utaenda nalo ghetto. Mimi sana
Natinga ni nguo za Kinyamwezi zile.
kwa wabongo nguo za Kinyamwezi. Wabongo wavalie nguo kama wamevaa leo yale madude meusi yale. Si unaweza ukatafuta ugonjwa.
Okay, sawa. Nataka tujadili kidogo kidogo collab ambayo Koffi Olomide anashirikiana na Diamond Platnumz. Unahisi itakuwa vipi?
Ya, kwanza congratulations kwa Diamond Platnumz. Unajua Diamond akiamua kuchafua upepo anachafua faster tu. Yaani hivyo. Mimi nahisi itakuwa bonge la ngoma. Mimi ni moja kati ya mtu ambaye nashaukwa, yani na hamu ya kuona, yani ya kuona nini ambacho kinakuja kutokea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Koffi. Wote ni wakubwa kwenye mziki. Sawa sawa, lakini Diamond hawezi kumpita Koffi kwenye ukubwa kwenye mziki, kwa kujulikana, kwa umri. Koffi toka aanze kufanya mziki na nini, lakini Diamond ni mtu ambaye anathubutu. Kwa hilo mimi nampa hongera sana, congratulations kwake. Anathubutu, yani ni mtu ambaye binafsi yangu namuangalia sana, kwa sababu yani unapomwambia huwezi kufanya kitu fulani, yani mwenzako ndo anapofanya kukuonyesha kwamba mimi naweza. Kwa sababu mwanzoni Diamond alikuwa anataka kufanya collab na P Square, watu wakasema hawezi kufanya collab na P Square na nini, lakini alifanya. Ikaja na Davido, hawezi kufanya na Davido, akafanya. Sio, umenielewa? Papa Wemba pia akafanya. Sio, umenielewa? Kwa hiyo mimi namtazama kwa jicho la mbali sana, ni role model wangu. Ukitoa tu ushabiki wake na nini, nampenda, namkubali, ni fighter. Kama kuna mtu anaweza akakaa akamponda Diamond Platnumz, kuna akili itakuwa inacheza kwenye kichwa chake. Kama kweli unaujua mziki na unaona thamani tu, akiachana tu na ushabiki na nini, lakini Diamond ni moja kati ya mtu ambaye anatakiwa apewe sifa kubwa sana. Anaipeperusha bendera yetu vizuri, ni mtu ambaye anathubutu, ni kijana mwenye umri mdogo, lakini unaona kwa jinsi gani anatia nguvu katika mziki wake, katika kazi zake. Mimi huwaga naamini kwamba ukirudishwa nyuma na mtu haimaanishi kwamba amevuruga mipango yako. Yaani Diamond kuna watu wengi wanamrudisha sana nyuma, yani watu wengi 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 wengi, lakini siamini kama Diamond yeye kushuka kwake chini kuna mvurugia mipango, hapana. Mimi ninachopenda kwa Diamond ni kwamba Diamond huwaga anabadilishaga tu njia. Yaani ukimzibia njia hii, mwenzako anapita njia nyingine, lakini abadilishagi lengo. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye namtazama na ni moja kati ya ngoma ambayo binafsi yangu sawa itakuwa ni remix. Amini kwamba kuna vitu tayari mle Koffi alishavimba na umage papa mobimba ishapita kiti. Kwa hiyo ni mgoma fulani wa kufungia mwaka kwa kweli. Ni mdude fulani ambao mkubwa, mdude fulani ambao hauzungumziki, mdude mkubwa mkubwa hivi ambao unaweza kama ni chombo ambacho kinaweza kikadumbukizia watu, basi jiji zima la Dar es Salaam tunaingia humo. Jinsi kwa mkubwa, mdude mkubwa. Naamini katika hiyo ngoma pia, naamini pia katika video itakuwa kali sana. I believe that Watanzania 95.5% watu wote wanatamani kuona hiyo ngoma. Watu wote wanatamani hiyo ngoma iachiwe hata kesho. Kitu chengine, kuna watu wanabugi sana. Unajua Lava Lava asingeachia hiyo sijui pekecha, angeacha kwanza. No, yani Yaani sidhani kama ina nguvu sana. At least hata Mbosso, unajua Lavalava ndio hivyo mwenyewe, unajua upepo wake sometimes unakuja unakataa, unakata, unapanda na nini. Pekecha ni ngoma kali sana. Mimi nimeisikiliza karibia hata mara 7. Lakini ilikuwa sio muda sahihi wa kuachia ngoma yeye. Si umenielewa? Yeah. Mbosso at least umeona sasa hivi iko trending namba 1 sasa hivi, kamshusha Nandy pale. Nandy yuko namba 2, yuko namba 1. Lavalava sijui yuko namba 42 nimeona. Lakini ilikuwa sio muda sahihi sana. Unajua kuna mtu akiachia ngoma inashtusha kidogo eh. Lavalava upepo wake unakuja unakataa, yani sio mtu ambaye ana ule upepo ambao unaenda kutikisa. Mara mia hata Mbosso unajua. Kwa hiyo Lavalava angeacha kwanza Pekecha, ngoma kubwa, ngoma kali, na hivyo Diamond amekuja tena amevuruga upepo, ndio amechanganya watu kabisa. Kila mtu, kila ambacho kitapo, hata wakiposti tu anavaa kofia yeye na Papa Wemba itakuwa trending. Kila kitu kitakuwa trending. Kila kitu.
Sio Papa Wemba.
Nani? Kofi bwana, Papa Wemba si naye aliimba naye bwana.
Okay.